Alright, Bright ni moja kati ya wasanii wa Bongo Fleva ambao sasa hivi wanafanya vizuri sana na ngoma yake ambayo amemshirikisha Nandy, ambayo design kama mkaka amebadilika sana kwenye ngoma hiyo. Right, Sami?
Yes, we gotta give a shout out kwa Bright. Anaonekana kama atakuja kufanya vizuri kwenye R&B kama wakina Ben Pol, kama pia wakina Jux na Baraka the Prince.
Baraka the Prince.
Kwenye E-News ya EastAfricaTV tunafahamu kwamba Bright anasimamiwa na yule manager aliyekuwa anamsimamia Baraka the Prince, namzungumzia Mgarula, lakini Bright mpaka leo anatumia boda boda, kitu ambacho kimewashtua kidogo wale watu ambao wanakuwa wanamfuatilia na walishai kuona video zake kwenye TV.
Yes.
Of course kuna gari ambayo ilikuwa ishaachwa na Baraka the Prince kwenye management ambayo yeye aliondoka awali, so tulitegemea ile ndinga atapewa Bright, ila mpaka sasa hivi Bright ni mtu wa kuchezea vumbi sana kama wakina Sam kwenye bodaboda air day air day.
Baraka the Prince.
Tumezungumza na Homeboy na amefunguka zaidi kwenye E-News.
Hapana, bado hajanikabidhi gari na nafikiri labda yeye mwenyewe atakapoamua kunikabidhi gari hayo yatakuwepo. Lakini ni Faza ambaye anasimamia kazi zangu, yeye Mgarura, Fundikira, Mkala Fundikira, Royal Sepa kwa ujumla, wao ndo wanasimamia kazi za Bright na watu wanaona nini ambacho wanakifanya. Yeah.
Lakini gari lipo naliona limepaki.
Gari zipo nyingi tu, mzee ana gari nyingi. Kwa hiyo nafikiri yeye ataamua ni wakati gani Bright anaweza akapata gari gani. Kwa watu watajua tu wakati ukifika.
Mpaka sasa hivi baba unapanda daladala ama?
Naweza nikasema daladala zinapandika, bajaji, pikipiki, nategemea kwamba nataka kufanya nini na kwa wakati gani. Kwa hiyo ikitegemea kwamba nahitaji kuwahi sehemu, naweza nikachukua pikipiki, bajaji. Nafikiri swala la bajaji halijawahi kumwacha mtu salama kwa msanii ambaye ana malengo na ana future. Kwa hiyo mimi sioni kazi kupanda bajaji wala pikipiki.
Sasa tunataka tuibrandi na bosi ana mandinga amepaki, na jingine tumeliona lilikuwa la Baraka. Baada ya Baraka kuondoka tukadhani litakuja kwako, na mpaka leo bado tukutuku zinahusika nini? Tutumie muda gani? Au wewe unadhani muda wako bado wa kumiliki gari? Au unapenda kumwambia nini sasa bosi? Pengine unapata nafasi sasa kupitia EastAfricaTV E-News, lile gari ambayo atakiwa apewe Baraka limebaki uani, ukabidhiwe wewe au muda bado?
Mimi nafikiri ni wakati umefika, lakini sasa siwezi kulazimisha kwa sababu uongozi wenyewe una utaratibu wake wa ufanyaji kazi. Kwa hiyo mimi nafikiri wakati umefika, kama akiamua hata sasa hivi nitaonesha funguo pia, nitapost, watu wataona tu Bright anaendesha gari gani. Kwa hiyo hayo mambo mengine mimi naachia uongozi nini wanajua pia.
Lakini una matamanio hayo.
Hakuna mtu anaweza asitamani gari, unajua.
Shamuuliza bosi, mbona gari unipi?
Sijamuuliza kutokana yeye anajua Bright anataka kuwa wapi na ana malengo gani. Mimi nafikiri gari ni matokeo ya kazi zangu. Kwa hiyo mimi nafikiri hata kama nisipopewa na management, mimi mwenyewe naweza nikanunua, nikaingia showroom, nikachukua gari yangu, nikaning'iniza funguo. Kwa hiyo hayo yatafika tu.